Mwenyekiti, mimi naitwa Lusinde, nimetambulishwa hapa, ni mbunge wa jimbo la Mtera, lakini kwa nafasi yangu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa hiyo nawiwa kuja kukisemea chama changu. Nina maneno machache sana kwa watu wa Chipogolo, na kwa maneno haya nataka nianze kumuomba Mungu anipe lugha nyepesi ambayo haihitaji kwenda shule kujua Lusinde kasema nini. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa msisimko. Watu wengi wanakuja kueleza kwa uchungu sana shida zetu, lakini majibu ya kuzitatua hawana, ila wanaziibua na kuzisema kwa msisimko. Na kwa sababu vijana ni kundi linalosombwa na msisimko, huwa tunakurupuka bila kutafakari kwa makini. Na wengine kwa sababu ya ujinga wa akili zetu na bange, tunachukua nafasi hiyo kuanza kutukanana na kudharau wazee wetu. Ningewaomba sana vijana wa Chipogolo mnisikilize. Nataka niseme uchaguzi mdogo tunaotaka kuufanya tarehe 26 una tofauti kubwa sana na uchaguzi mkuu. Mnisikilize kwa makini tena, nataka mnisikilize nyie wa Chadema. Nimekuja kutoa semina bure, sihitaji ada, nafundisha na kuondoka zangu bure. We kazi yako ni kunisikiliza na kufanyia kazi. Kwenye uchaguzi mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vyama vinanadi vitu viwili. Vinanadi mgombea, vinanadi na ilani yao ya uchaguzi. Vinanadi mgombea, vinanadi na mipango atakayoenda kutekeleza mgombea. Kwa hiyo kwenye uchaguzi mkuu kunakuwa hakuna mtu mwenye uhakika chama gani kitachaguliwa, ilani gani itachaguliwa. Inakuja Chadema na mgombea wao urais na kitabu chao. Inakuja CCM na mgombea wao urais na kitabu chao. Hawa watu wananadi vitu viwili, wananadi wagombea wa nafasi mbalimbali, wananadi na mipango itakayofanya kazi kwa miaka 5. Huo unaitwa uchaguzi mkuu. Kwenye uchaguzi mdogo kila kitu kinakuwa kimefahamika. Inakuwa imefahamika nani alichaguliwa kuwa rais, nani ameunda serikali, nani ilani yake inatekelezwa. Kwa hiyo kwenye uchaguzi mdogo unapachika mtu akasaidiane na walioshinda kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. CCM oye! Niseme nisiseme? Kwenye uchaguzi mdogo hakuna msuguano, isipokuwa ni ujinga tu wa nchi za Kiafrika. Watu wanaleta mgombea wa Chadema. Nataka niwaambie kuna njia mbili tu hata kwa Mwenyezi Mungu. Kuna njia ya motoni na kuna njia ya peponi. Kwa hiyo watu wa Chipogolo chagueni, kwa sababu wagombea wawili hawa wameletwa. Hosea analetwa kwenu na Magufuli, ndio chama cha Hosea. Mgombea mwingine Jafari analetwa kwenu na Mbowe, ndio chama cha Jafari. Kwa hiyo mchagueni mgombea ambao shida zenu atazifikisha kwa tajiri. Maana yake nini? Ukimchagua Jafari, matatizo ya hapa atayapeleka kwa Mbowe, alafu Mbowe afanyeje? Niseme nisiseme? Chipogolo oye! Chipogolo safi! Ukimchagua Jafari, pasi ya mpira wa matatizo ya hapa atapiga kwenda kwa Mbowe, alafu Mbowe apeleke wapi? Ukimchagua Hosea, anasogeza mpira tu kidogo, unamkuta mbunge. Anasogeza kidogo, unamkuta Lusinde. Napiga pasi ndefu kwa Majaliwa, anatumbukiza kwa rais ndani ya nyavu. Kwa hiyo mnapoanza kubishana kwenye vijiwe, mnapobishana juu ya shida zenu, bishaneni na namna ya kuzitatua. Mimi nakubali Chipogolo kuna matatizo. Rafiki zangu alikuja jana hapa, nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti. Alikuja mbunge mmoja hapa anaitwa Lijua Likali, ametoka jela juzi. Alikuwa amefungwa miezi 6, Lijua Likali. Anakuja hapa kuja kutukana, hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya, hakuna nini. Nataka nimwambie Lijua, sitaki kumtukana. Kama anafikiri watu wa hapa wanajifungulia polini, yeye abebe mimba, tutamuonyesha akazalie wapi.
Chipogolo oye! Matatizo ya Chipogolo tunayajua. Na ndugu zangu wa Chipogolo, nataka niwaambie watu wasitufanye wagogo au wakazi wa mkoa huu hatuna akili. Jambo linaniuma sana hili. Sisi sio hatuna akili, tunajua haipo serikali inayoweza kumaliza matatizo yote ya watu. Iko wapi serikali hiyo? Tunataka serikali inayosaidiana na watu kusogeza mbele. Chipogolo hakuna shule ya msingi. Chadema walitoa mabati mangapi? Hawakukijua kijiji cha Chipogolo. Haiwezekani mchango wako iwe maneno. Matatizo ya Chipogolo tunayajua. Tunajua kwamba kunahitajika kujengwa kituo cha afya, tunajua, lakini mtu pekee anayeweza kusema tukamsikiliza ni Hosea. Mtu pekee ambaye atapiga simu ikapokelewa na Kimbisa, ikapokelewa na Lusinde, ikapokelewa na Majaliwa ni huyu Yomlongo Monga na Sese. Niseme nisiseme? Hivi jamani, kwenye laini ya Tigo unaweza kuingiza vocha ya Halotel ikaingia? Haiwezekani, kwa sababu serikali inafahamika kwamba serikali ya Tanzania inaongozwa na Dr. Magufuli. Waziri wa fedha ni Dr. Mpango wa CCM. Chadema anakuja hapa, mtuchagulie tulete maendeleo. Wana waziri wa fedha wanayaleta kutoka wapi? Ni hoja ndogo tu ya kujiuliza kwamba hivi Chadema wanaposema shida zote za hapa watazitatua kwa kutumia mwarobaini gani? Ndani ya bunge Chadema tuna wazidi wa bunge 176. Ondoa na Nyalandu 176. Sasa leo umlete diwani au mbunge wa Chadema au diwani wa Chadema kutoka hapa, akiingia kwenye halmashauri anaongea na nani? Hivi kilo moja ya sukari, mimi nataka niseme elimu ndogo, kilo moja ya sukari inakolea kwenye pipa la maji. Msipoteze muda wenu. Hajasoma, hajui nini. Huyo mwingine kama amesoma sangeendesha ndege, anapata nini? Udiwani ndo anakuja kutaja digrii kwenye udiwani. Nasema hivi, huyu anayejisifu kwamba amesomea, alichosomea si angeajiriwa kazi? Hebu tuachane na mambo ya kutukanana ya kijinga. Nataka niwaambie vijana wa Chipogolo, msifanye mambo kwa msisimko. Tulieni mnapotaka kuamua, mjiulize maswali ya msingi. Hivi una watoto wawili? Una watoto wangapi? Wote watoto wako. Umeamua kuwagawia mashamba. Mmoja umempa eka 5, mwingine eka 5. Mvua zimekaribia kunyesha. Yanza didima. Mtoto mmoja ameberega shamba lake, amelilima, mwingine hajalima. Wanakuja kwa baba kuomba mbegu, na wewe una mbegu kidogo, utampa aliyelima au mwenye poli? Utampa aliyelima, mwenye poli? Shamba la Hosea limelimwa, lina rais, lina waziri mkuu, lina makamu wa rais, lina waziri wa fedha, limelimwa shamba lake. Anapokuja kuomba mbegu, anataka kupanda, Jafari anataka kula mbegu, maana hana shamba, halijalimwa, hana kiongozi, hana waziri, hana mwenyekiti wa halmashauri. Tusipoteze nafasi. Mimi nawaombeni kina mama na vijana wa hapa Chipogolo, muyatafakari ninayowaambia. Tunakwenda kuziba nafasi, hatuendi kufanya uchaguzi mkuu. Tunakwenda kuziba nafasi. Suruali iliyotoboka nyeusi utii kilaka cheupe, kama una akili sawa sawa, kitaonekana. Mgombea pekee katika wagombea tunao wanadi leo atakayemfurahisha rais ni Hosea. Mgombea pekee atakayemuuzi rais kwa kuchaguliwa kwake ni Jafari. Chagueni nyie. Kwa hiyo mwenyekiti, tumekuja kuwaomba. Sisi kazi yetu ni kuwashauri, na nataka niwaambie matatizo hapa. Mimi kila siku nikipita hapa napita, naenda Igunguli, napita, naingia hapo Loje. Njia yangu ni hii. Kila siku napita. Mtu mwingine mjinga anakuja anasema, "Oh, mbona umeme zimepata nyumba 5?" Kwani Loje huko umeme?
Igunguli huko umeme, Fufu huko umeme. Wale sio watu, ila watu nyie tu kwa hapa. Jamani, hebu acheni ubinafsi. Nyie mna bahati hata kuanza kupata. Kuna vitu vingine lazima vianze kwa mtu mmoja ndio viendelee. Mbona sisi tulalamika? Kwani sisi wote tuna umeme? Mambo ya kipuuzi kabisa. Tanzania nzima itapata umeme kwa siku moja? Jamani, tujihoji vitu vingine ndani. Sio unatembea tu mwingine anang'ang'ania tu mwanaume mzima hajaoa, mtoto mdogo sasa. Hakuna kliniki ya kuzalia. Wewe una mimba au ushakutia mtu mimba? Twendeni tujiulize. Watu wa Chipogolo mmekuwa wa kwanza kupata umeme kabla ya watu wengine. Umeme kama zimepata nyumba tatu, wengine watavuta. Umeng'ang'ana tunataka mtu aje amalize matatizo yote. Wewe nyumbani kwako umemaliza? Mbona usiku mambo yako yanaenda vizuri? Na huyo mama anajua ulimdanganya. Wanalumbe, anemtole kila siku kwa vala vitenje, oh kwa wali hao no hatiligwe mpaka lulu msina, lakini mwana wanu yakale nago. Lakini wewe umekuja tu umeng'ang'ana, hawajafanya kitu, hawajafanya kitu. Kitu gani unachokitaka? Kwa ndugu zangu, matatizo tunayajua. Na hata huu mnada ulipokuwa mwenyekiti, mimi kama mbunge wa mkoa wa Dodoma najua hizo hela walizosema uongo hazijatolewa, ziko kwenye bajeti. Na zikitolewa watu watakuja kusimamia mnada utajengwa. Mtu asikudanganye. Na tumeua minada mingi, moja ya minada inayoheshimika ni wa hapa Chipogolo. Tumeua mnada wa Mwitikila, ulikuwa mnada mkubwa, tumeuondoa. Tumeua mnada wa Mkulabi, ulikuwa mkubwa, tumeuondoa. Lakini wa Chipogolo ukaachwa ili uimarishwe. Sasa mtu anakuja hapa hana programu, hana iradi. Oh, hela walikula, hela walikula. Kwa nini wapuuzi wale? Mimi nimekuja kuomba mtapata watu wawili kwa wakati mmoja. Kumchagua Hosea, mtapata wabunge watatu kwa wakati mmoja. Mimi nawaahidi nitakuwa mbunge wa Chipogolo. Matatizo ya Chipogolo nitayasema. Mwenyekiti, ukienda kuyaeleza kwenye kamati kuu, yakiwa hayana nguvu utaniambia nitasema kwenye bunge. Na mimi nalijua moja ya wabunge wenye heshima mimi hapa. Nani ajui? Nani ajui? Mmoja ya wabunge wanaoheshimika, mmoja wapo mimi. Nikisema bunge linasimama. Sio wabunge wengine togwa eti kama Nyalandu eti naye mbunge. Mbunge wa Nyalandu amewahi kusema lini bunge likachanganyikiwa. Lakini ukisikia kwamba Lusinde, kwa nini walonjelenyi walume anya nini mbukwa fyomi nili mwirundo mwidoga wetopo itale fupi ya wawanda. Kono saka luzeni Mungu ya malema.